Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona safari ya wana wa Israeli kwamba kila walipokuwa wanakutana na changamoto, wao walikuwa ni watu wa kulalamika, kunungunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maswali ambayo nilikuwa nikijiuliza kwamba ni kwa nini kila saa wana wa Israeli walikuwa wanamnungunikia Mungu tu? Ni kwa nini kila saa wana wa Israeli walikuwa wanamnungunikia Mungu tu? Lakini pia swali lingine ni kwa nini kitu kidogo tu wanataka kurudi Misri? Kila ukutana na changamoto wanasema ni afadhali tungekuwa Misri. Ni afadhali turudi Misri. Lakini pia swali lingine ambalo nijiuliza ni kwa nini walikuwa wanafananisha shida mpya na matatizo ama mateso ya Misri? Kila shida ambayo walikuwa wanakutana nayo wanaona ya kule Misri ni afadhali. Mungu anatusaidia sana. Kila changamoto waliokuwa wanakutana nayo wanaona ya kule Misri ni afadhali. Mungu anatusaidia sana. Ni sawa na mtu ambaye ameokoka akikutana na changamoto anawaza bora angekuwa kule. Bwana Yesu anatusaidia sana. Lakini jambo jingine ambalo nijiuliza ni kwa nini walikuwa wako tayari kurudi Misri utumwani, lakini si kuendelea mbele na changamoto mpya wakiwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwamba ni kwa nini hao watu walikuwa tayari kurudi Misri utumwani, lakini si kuendelea mbele na changamoto mpya wakiwa huru. Kumbuka kule Misri ni utumwani. Kule Misri hawakuwa na nafasi ya kujiamulia mambo. Walikuwa wakiamka wanaamuriwa kwamba muda kulala ni huu, kufanya kazi, kula, yani chochote walichokuwa wanakifanya walikuwa wanasubiri order. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huku wako huru. Wakikutana na changamoto wanaona ni afadhali warudi kule Misri. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo utagundua kwamba watu hawa pamoja na kwamba walitoka Misri, lakini Misri haikutoka ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba wametoka Misri, lakini Misri haikutoka ndani ya mioyo yao. Na ndio maana kila walipokutana na changamoto wanaona ni afadhali. Wanamnungunikia Musa, wanaona ni afadhali turudi Misri. Ni afadhali turudi Misri. Mpaka wakafika eneo la kutaka kujichagulia akida warudi Misri. Hawakupiga gharama na kuona ni kwa namna gani Mungu aliwagharamikia mpaka kufika walipofika. Wao hawakuiona hiyo gharama, ila waliona changamoto ile kwamba ni kubwa kiasi kwamba huko hatuwezi kuendelea, turudi Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha ya wokovu Mungu asemi hatutapita kwenye changamoto, ila anasema tujapopita katika maji mengi hayatatugarikisha, moto hautatuteketeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapita ndiyo, lakini hutateketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusiogope kupita kwenye changamoto mpya tukaona ni bora turudi kule. No, ni kumdhalilisha Mungu, ni kumdharaulisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.